Sisi kama chama kikuu cha upinzani tumepitia misukosuko mingi kwa sababu tulisimama katika misimamo wakati wote wa historia ya chama chetu. Bukoba ni mashahidi. Kuna wakati vyama vingine vilikuwa vina nguvu Kagera na maeneo mengine. Tulikuwa na vyama vya siasa zaidi ya 20. Leo chama kilichobaki kimesimama ni Chadema, kwa sababu ninyi mmeamua kukiheshimisha chama chetu. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na Watanzania wote, kwani chama hiki leo kimebaki sauti pekee ya upinzani kwa taifa letu la Tanzania. Sisi tumekataa kupiga magoti. Tumesema tuko radhi tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Tutasimama kutetea haki katika taifa letu. Ndugu zangu wa Bukoba, chama hiki kwa kifupi sana kimejengwa na kinasimama katika maneno manne. Maneno haya manne ndio yanayojenga sera za chama, policy, ndio yanayojenga misimamo ya chama, ndio yanayojenga ushawishi wa chama chetu. Ni chama ambacho maneno haya manne tunayaleta kwenu wananchi wa Kagera, wananchi wa Victoria, na tunazunguka Tanzania nzima kuyahubiri maneno haya manne ambayo tuna imani Waislamu, Wakristo na hata wapagani hawatayapinga. Neno la kwanza, chama hiki kinasimama katika haki na wakati wote kinapigania haki za watu wote, wenye uwezo wa kifedha na wasiokuwa na uwezo wa kifedha. Kinapigania haki za makundi yote, hata wale wanachama wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi, tukiona wananyimwa haki tutawatetea haki zao, kwa sababu chama hiki sio cha kuwagawa Watanzania, ni chama cha kuwaunganisha Watanzania. Chama hiki kinasimama kwenye haki. Nimesema wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu hawa ni abiria kwenye behewa ambao hawajui kule mbele kunapelekwa vipi. Hawa wanahitaji maombi. Msiwahukumu na kuwatukana. Wana CCM wa Bukoba wanahitaji maombi, waingie huku tuitetee haki, haki ya taifa letu. Wana CCM wa Kagera, wanachama ni misukule tu, hawajui viongozi wao wanafanya nini kwenye nchi yetu, hawajui unajisi unaofanywa kwenye nchi yetu na chama chao. Wanahitaji maombi hawa, lakini maombi pekee hayatabadilisha nchi, kama ambavyo maombi na pilau haviwezi kuzuia mkutano wa Chadema. Haki ndio neno la kwanza ambalo Chadema tunasimama nalo. Leo nazungumza Bukoba baada ya miaka 7 ya kifungo cha kisiasa. Mikutano kama hii ilizuiliwa kihuni tu. Huu ndio uhuru. Watu wanakuja, wanasema, wanajenga hoja, na ninyi mnapata fursa ya kusikiliza na kujenga hoja. Tunaamini katika taifa la watu huru. Hiyo ndio misingi. Neno la pili tunalolisimamia Chadema. Nani mmoja wa Bukoba atakayesema leo hapendi uhuru wake? Anyoshe kidole juu. Ni wangapi wa Bukoba ambao mnasema kila mmoja wenu anataka uhuru wake? Nyosha kidole juu. Hayo ndio mambo.
Simamia. Jambo la tatu, neno la tatu, chama hiki kinaamini katika demokrasia. Demokrasia ndio kitu kinachochagulia viongozi, kinachowapa ninyi sauti ya kuamua nani aongoze maisha yenu, kwa sababu siasa ni maisha. Tumeshuhudia chaguzi za kihuni. Tuna wabunge ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Tuna madiwani ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Tuna mawaziri, tuna marais hawakuchaguliwa kwa halali. Ndio sababu taifa letu linafitirika.
Ndio maana wengine walikufa.
Maandiko matakatifu yanasema haki hulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Taifa hili leo linapata misukosuko kwa sababu tuna viongozi wasio baraka. Tuna viongozi waliolaana kwenye nchi yetu badala ya kuwa na viongozi ambao wametokana na matashi na utashi wa watu. Jambo la mwisho tunalosimamia Chadema ni maendeleo ya watu wetu. Mambo yote hayo mwisho wa siku yakaongeza mkate na mchele na chakula mezani kwa familia zetu. Tukaongeza ubora wa maisha yetu. Tukaboresha elimu za vijana na watoto wetu. Tukatengeneza ajira za uhakika kwenye nchi yetu. Hayo ndio mambo manne ambayo yanaifanya Chadema ikawepo. Wala Chadema haijawapo ili Mbowe awe mwenyekiti au Lissu awe makamu. Chadema imekuwepo kwa ajenda maalum. Tunawaomba wana Kagera muone wajibu huo na tusaidiane kwenye kazi hiyo. Mimi Bukoba nilisoma. Nimesoma Kagera wakati wa vita ya Idi Amin. Wengine hapo wengi hamjazaliwa. Mimi nimesoma Ihungo hapo. Kwa mitaa ya Kashai ya Uhangembe wapi huku ni mwenyeji sana. Buyekera huko mimi ni mwenyeji sana. Hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, Bwana Meya, hiyo stendi tangu nasoma Ihungo, hiyo stendi ilikuwa hivyo hivyo mpaka leo. Ilikuwa Ihungo mwaka 1979 na 80 wakati wa vita ya Kagera. Hesabu hiyo ni miaka mingapi? Kagera nayorudi naikuta Kagera ile ile. Asanteni wana Kagera, mlinijengea msingi wa elimu yangu. Na watu wa Kagera ni watu wema sana. Wakora ni watu wema sana.